Kwa kipindi kirefu nchi yetu haikuwa na takwimu za anwani za makazi na majengo za kutosha na za uhakika ambazo zimeunganishwa na takwimu za watu na hali zao za makazi kwa ajili ya kupanga mipango ya maendeleo endelevu. Mtakubaliana nami kuwa majengo yana mchango mkubwa katika maisha yetu ya kila siku, kuanzia malazi, biashara na huduma nyingine nyingi za kijamii kama vile elimu na afya ambayo hutolewa kwenye majengo. Vile vile, majengo hasa ya biashara ni chanzo kikubwa cha mapato ya mtu mmoja mmoja na mapato ya serikali kwa ujumla. Taarifa za majengo zilizokusanywa ambazo zimejumuisha majira nukta ya mahali jengo lilipo zikiunganishwa na taarifa ya anwani za makazi na taarifa za kidemografia za watu zitachochea ukuaji wa uchumi wa kidijitali hasa katika biashara mtandao.
Na tulikuwa tunaelewa kwamba viongozi wa vyama vya siasa wakilifahamu suala hili wakati tunajiandaa na sensa, wananchi watalifahamu vizuri. Tulikuwa tunaelewa kwamba nyuma yao kuna wananchi wengi sana. Tulikuwa tunaelewa nafasi yao kwa nchi hii, jinsi wanavyosikilizwa na jinsi ya uwezo wao wa kueleza mambo mbalimbali kuhusu taifa.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipozindua matokeo ya mwanzo ya sensa tarehe 31 Oktoba 2022, alizindua pia mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya matokeo ya sensa pamoja na mpango kazi wake. Kwa hiyo mafunzo haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni mwendelezo wa mafunzo ambayo yanaendelea kufanyika ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya matokeo ya sensa.
Yetu sisi wanasiasa yanaenda kutusaidia hata tunavyoweka wagombea, tunaangalia sasa ni nguvu gani tutumie katika kila eneo, kwa sababu tunawajua watu wetu walioko katika eneo lile. Kwa hiyo ukiweza kuhamasisha vizuri watu katika hiyo sehemu ya serikali ya mtaa kupitia sensa hii, unaweza ukawa na majibu ya ushindi kabla hata uchaguzi haujafanyika. Kwa hiyo tunaamini kwamba hata wale wanaokwenda kusimamia wajue kwamba matumizi ya hii sensa kwa kila eneo ambalo lipo maeneo yao basi yatumike ili kuleta haki katika maeneo hayo ya uchaguzi.